Naam, tumerejea ndani ya Mshike Mshike Viwanjani. Sasa ndo muda wa kuanza safari ile ya siku nzima. Mshambuliaji Ditram Nchimbi ameweka rekodi ya kuwa mchezaji wa kwanza kuipatia Njombe Mji alama tatu za ligi kuu ya soka Tanzania bara kwenye uwanja wa nyumbani wa Sabasaba baada ya kuifungia timu hiyo goli la pekee la ushindi kwenye mechi ya VPL dhidi ya Kagera Sugar. Goli hilo lilitokana na mkwaju wa penalty, pia ni la kwanza msimu huu kwa Ditram Nchimbi ambaye tangu ajiunge na Njombe Mji anakabiliwa na ukame wa magoli.
Jaza kuja moja kwa moja, penalty, kadi ya njano Mohamed Ditram Nchimbi, peleka pale, go! Penalty maridadi kabisa, amemtoa upande mmoja kwenda upande mwingine Juma Kaseja, na wanaandika bao la kwanza.
Unaweza sema tumefungwa tu, tumefungwa kwa sababu uwanja, kwa sababu si huwa tunacheza mpira chini, lakini tumekuja hapa tumekuta uwanja una maji, kwa hiyo tumebidi tucheze kwa staili ambayo kutokana na uwanja. Kwa hiyo tuwe tunapiga kuliko kucheza ambavyo tumezoea.
Kuna baadhi ya matukio yalikuwa yakitokea uwanjani, unaonekana kama wachezaji wa Kagera mnaonewa na mkapaniki, kitu ambacho kilikuwa kinawapelekea kutoka katika mchezo.
Mimi kwa hayo siwezi kuzungumza kwa sababu wewe ulikuwepo uwanjani, wewe umeona nini kimetokea. Wewe mwenyewe ulikuwepo uwanjani, umeona nini kimetokea. Refa anatukaba, lakini hatuna jinsi, ndio mpira wetu Tanzania.
Kweli siri ya ushindi, sisi tulikuwa tunapoteza mechi, tunatoa sare, lakini tulikuwa tunajiuliza sana maswali. Lakini kutokana na haya mapumziko tuliyopata, tulikaa chini tukajadili, tukaanza mikakati upya, tukasema sisi tunaanza ligi. Kwa hiyo wachezaji wote tukaingiwa hali ya kusema kwamba sasa tunaanza ligi. Kwa hiyo tukajipanga vizuri ili kuweza kushinda hii mechi. Na namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa afya njema na kuondoka na ushindi kwa mara ya kwanza katika huu uwanja. Lazima tuwe tuna shamra shamra kwa sababu toka tumeanza kucheza katika huu uwanja hatukuwahi kupata ushindi ndani ya hii ligi ya Premier.
Njombe Mji baada ya ushindi wa leo wamefikisha alama 11 kwenye nafasi ya 14 sawa na Majimaji FC waliopo nafasi ya 13 na Ruvu Shooting nafasi ya 15. Mzunguko wa 13 wa VPL utakamilika Jumatano na Alhamisi hii, ambapo Jumatano Januari 17 utapigwa mchezo mmoja kati ya mabingwa watetezi Yanga dhidi ya Mwadui FC. Alhamis Januari 18 mechi mbili zitapigwa. Vinara Simba watakuwa uwanja wa Uhuru kucheza na timu ngumu ya Singida United, huku Majimaji FC wakiwa nyumbani kwao katika uwanja wa Majimaji kucheza na Azam FC. Tukiendelea kuangalia VPL, Azam FC ambao wamerejea na kombe la Mapinduzi 2018 kutoka Zanzibar wanajiandaa na safari ya kwenda Songea kuwafuata Majimaji FC kama ambavyo anavyothibitisha afisa habari mkuu wa klabu hiyo Jafar Idi Maganga.
Tunashukuru, tunawapongeza wachezaji wetu, tunapongeza benchi la ufundi kwa kazi kubwa ambayo wameifanya kwa kuweza kuifikisha timu pale, lakini pongezi kubwa kabisa zinaenda kwa Watanzania. Watanzania wengi waliungana na Azam baada ya kuona kwamba ndio timu pekee ambayo imebakia na inawakilisha nchi. Kwa hiyo tunazidi kutoa pongezi zetu kwa mashabiki wa soka kwa kazi kubwa ambayo wameifanya, na vile vile kuweka tofauti zao pembeni na hisia zao za vilabu vyao baada ya kuona kwamba tayari Azam ndio pekee ambayo imebakia. Kwa hiyo tumerejea hapa, masuala ya kombe yameshapita. Sasa hivi tunajipanga sasa kwa Ligi Kuu Tanzania Bara, na Ligi Kuu Tanzania Bara tuna mechi nyingi hapa kumalizia raundi ya kwanza, kwa maana kwamba tuna mechi na Majimaji ya Songea, tuna mechi na Tanzania Prisons, zote mechi mbili hizo away. Lakini tukitoka zetu Mbeya, timu inarudi hapa kucheza na Dar es Salaam Young Africans, na mechi hii itakuwa uwanja wa Chamazi Complex. Azam bado ni mwenyeji katika uwanja wake, ilikuwa mwenyeji katika uwanja dhidi ya Simba Chamazi, na Azam inaendelea kuwa mwenyeji tena katika mchezo mwingine dhidi ya Yanga.
Upande mwingine, kamati ya nidhamu ya shirikisho la soka Tanzania TFF imemfungia mechi tatu na faini ya shilingi 500,000 mshambuliaji wa Yanga Obrey Chirwa baada ya kukutwa na hatia ya kumpiga mchezaji wa Tanzania Prison kwenye mechi ya VPL iliyochezwa Novemba 25 mwaka huu uwanja wa Azam Complex Chamazi. Afisa habari msaidizi wa TFF Clifford Ndimbo anatoa maelezo zaidi kuhusiana na swala hilo.
Taarifa nyingine ni ya kutoka kwenye kamati ya nidhamu ambayo ilikutana hapo jana Jumapili Januari 14, 2018. Imepitia kesi ya mshambuliaji wa Yanga Obrey Chirwa iliyowasilishwa na bodi ya ligi iliyohusu mchezo namba 83 kati ya Yanga na Tanzania Prisons ambayo ilichezwa Novemba 25 mwaka jana kule Azam Complex.
Chirwa alishtakiwa kwa kosa la kumpiga mchezaji wa Tanzania Prisons kwenye mchezo ambao ulimalizika kwa sare ya kufungana goli 1-1. Chirwa ambaye alifika pia katika kesi hiyo kama ambavyo ilivyo kawaida ya kumpa nafasi pia yule mshtakiwa, alifika na alikiri kosa ya kwamba kweli alitenda kosa hilo, na hivyo basi kamati baada ya kumsikiliza Chirwa, lakini pia kupitia video za mchezo ule, pia vile vile kupitia ripoti za kamishna wa mchezo pamoja na muamuzi wa mchezo huo, imetoa adhabu kwa mchezaji huyo, yani Chirwa. Chirwa amefungiwa mechi 3 pamoja na faini ya shilingi 500,000.
Rais wa shirikisho wa mpira wa miguu Tanzania TFF ndugu Wallace Karia kwa niaba ya shirikisho ametoa pongezi kwa mwanamichezo daktari wa sheria Dr. Damas Ndumbaro kwa kushinda kiti cha ubunge jimbo la Songea mjini, kama anavyoeleza afisa habari msaidizi wa TFF Clifford Marion Ndimbo.
Rais wa TFF ndugu Wallace Karia amempongeza daktari huyo wa sheria Dr. Damas Ndumbaro kwa ushindi wake huo ambao ameupata. Maanake ni kwamba akitangazwa kwamba yeye ndio mbunge sasa wa Songea mjini. Na Rais Karia anasema kwamba ushindi huo wa Dr. Ndumbaro unaongeza wanamichezo zaidi katika bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambao wanaweza kuwa chachu ya maendeleo ya mpira wa miguu. Lakini kama ambavyo tunafahamu kwamba ni mmoja kati ya watu wazoefu katika mpira wa miguu. Kwa hivyo Rais Karia anaamini kwamba kwa uzoefu wake katika mpira wa miguu Dr. Ndumbaro basi atakuwa ni mmoja kati ya wale ambao wanaweza kushirikiana kwa namna moja ama nyingine kuweza kusogeza mbele mpira wa Tanzania. Lakini pia vile vile kama ambavyo tunafahamu kwamba hivi karibuni, mbali na ushindi huo wa Dr. Ndumbaro, lakini hivi karibuni aliteuliwa pia na Rais Karia kuwa mwenyekiti wa kamati ya rufaa za leseni za klabu.
Akigombea kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM, Dr. Ndumbaro amejizolea kura zaidi ya 40,000 akiwazidi wagombea wengine 7 kutoka vyama mbalimbali vya siasa. Miaka 17 Serengeti Boys itaendelea kuwapo kambini mpaka Januari 28 mwaka huu. Maandalizi hayo ya Serengeti Boys yatakwenda sambamba na kucheza mechi ya kirafiki kabla ya kuahirisha kambi hiyo itakayokuwa ikifanyika mara kwa mara, huku mpango uliopo ukiwa ni kuingia kambini kila mwezi. Katika hatua nyingine, kikosi hicho kimepunguzwa kutoka wachezaji 43 walioitwa mpaka kufikia 34 watakaoendelea kuwa ndani ya kambi hiyo. Orodha hiyo inajumuisha wachezaji 30 wa ndani na magolikipa 4. Tukiwa bado tuko katika soka, shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF limepitisha majina manne ya wajumbe wa kamati ya utendaji wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF kuwa makamishna michezo mbalimbali itakayoandaliwa na CAF. Huyu hapa Clifford Ndimbo tena akitupa maelezo zaidi.
Na wale ambao wamepata nafasi hiyo kama ambavyo nimesema, makamu wa rais wa TFF Bwana Michael Wambura, yeye ni mmoja kati ya hao wanne ambao wameteuliwa kuwa makamishna wa mechi hizo ambao ziko chini ya CAF. Lakini wengine ni pamoja na Ahmed Mgoi, yeye pia ni mmoja wao. Lakini pia kuna kina mama wawili ambao wameteuliwa ambao ni Amina Karuma pamoja na Sara Chao. Wanawake wao wamechaguliwa kwa kuangalia kigezo kikubwa cha kwamba CAF pia inaangalia kwa upande wa wanawake kuweza kuimarisha zaidi katika upande huo.
Mmoja wa kundi B wa ligi daraja la kwanza umechezwa leo kamilisha mzunguko wa 11 umepigwa uwanja ule mjini Dar es Salaam kati ya Polisi Dar na Polisi Tanzania. Timu hizo mbili za polisi zimetoka sare ya kufungana goli 1-1 na kuzidi kuzipa nafasi Coastal Union na JKT Mlale kujikita kileleni mwa msimamo huo. Polisi Tanzania sasa wamefikisha alama 20 kati ya nafasi tatu, huku juu yao wakiwapo JKT Mlale wenye alama 21 na Coastal Union wenye alama 21 pia wanaongoza kwa wastani wa magoli. Polisi Dar wao bado wapo mkiani wakifikisha alama 3 na hivyo kuendelea kuwapo kwenye mstari mwekundu wa kushuka daraja. Idadi kubwa ya mashabiki wa soka walijitokeza katika uwanja wa kumbukumbu ya Karume mjini Musoma mkoani Mara katika mchezo wa timu ya Biashara United ya Mara dhidi ya Alliance School Academy ya jijini Mwanza. Wameonyesha kiu kubwa walionayo wanamara katika kuiona ligi kuu. Mwanamichezo wetu Augustine Mgendi kutoka Musoma anatupa taarifa zaidi.
Mchezo kati ya timu ya Biashara United Mara dhidi ya timu ya Alliance jijini Mwanza ulikuwa ni mchezo muhimu kwa timu zote mbili, lakini timu ya Biashara United Mara Lililopata unafuu wa mchezo huo baada ya kuibuka na ushindi wa mabao 2-0 hapo Januari 13 katika uwanja wa kumbukumbu ya Karume hapa mjini Musoma, hatua ambayo mashabiki wa soka mkoani hapa wamesema wana imani ligi kuu hapo mwakani wataiona.
Asante kwa washabiki wa mkoa wa Mara, asante kwa vijana wa mkoa wa Mara kudhamiria kwamba tunataka Super League, na kweli tumeiona Super League. Tunasema hivi, hakuna kurudi nyuma hadi mwisho.
Hapa hakuna figisu, ni football. Waende kwenye media, hakuna sehemu watalalamika kwamba wameonewa. Hawa ni wachezaji wanatolewa kwenye media.
Siku zote tunacheza mpira na tunaonyesha kiwango. Hakika magoli yote yaliyopatikana ni ya kweli, na sisi tunasherehekea ushindi kwenda ligi kuu.
Tumetandika Alliance, tumelipa kodi, hatudaiwi hata vati. Kwa hiyo mheshimiwa, naomba tupe nafasi tuendelee kusonga mbele ligi kuu.
Katika mchezo huo viongozi mbalimbali walifika uwanjani kushuhudia mchezo huo, na ikionyesha lengo lao ni moja katika kuhakikisha Mara wanaiona ligi kuu msimu ujao.
Timu ya mkoa wa Mara imefanya vizuri, nimefurahi mimi na askari wangu na nyie kwa ujumla. Kwa hiyo tuko kwenye furaha, tunategemea tuone Premier anachezwa hapa.
Nilipokuja niliwapa ahadi wana Mara, nilisema hivi, lazima tutacheza ligi kuu hapa. Na tunapocheza ligi kuu, nia yetu sio kwenda ligi kuu tukawasindikize wenzetu. Mpira ndio unavyokwenda. Mwaka wa kwanza utakuwa mwaka wa kujifunza funza. Lakini hata katika mwaka wa kujifunza bado kuna jamaa zangu wakija inabidi wafungwe.
Augustine Mgendi, Azam Sports, Musoma.
Hiyo ndio nguvu ya mpira. Kweli tutajionea mengi katika msimu ujao wa ligi. Hayo ni yale machache ambayo tumeanza nayo katika Mshike Shike Viwanjani. Sasa hivi tupumzike kwa matangazo kidogo, baadaye tutarejea na kuendelea mbele na Mshike Mshike. Naam. Mshike Mshike ndio huo unaendelea baada ya matangazo mafupi, na sisi tunakata mbuga ili kuweza kuendelea na yale ambayo yapo ndani ya kipindi hiki. Wakati wakijiandaa na mpambano wa kombe ya shirikisho la Azam Sports dhidi ya mabingwa watetezi wa ligi kuu bara Yanga, Ihefu FC ya Mbarali Mbeya imekubali kichapo cha goli 1-0 kutoka kwa Boma FC ya Kyela ambayo inashiriki pia ligi daraja la pili. Hata hivyo, matokeo hayo hayakuwafurahisha Ihefu FC kiasi cha kutaka kuzua tafrani dhidi ya mwamuzi Mustafa Lupenza kutoka mkoani Iringa kwa madai ya kuwa aliegemea upande mmoja. Kakuru Msimu anatupa taarifa.
Ilikuwa ni dakika ya 59 wakati Gaudens Mwekimba alipoifungia timu yake goli pekee kwa mkwaju wa penati. Goli hilo halikutoa taswira njema kwa upande wa Ihefu FC. Na baada ya mtanange huo kumalizika kwenye uwanja wa John Mwakangale, hali ikawa kama hivi. Viongozi wa Ihefu FC pamoja na mashabiki wao hawakuridhika na matokeo hayo. Lawama zote zikaelekezwa kwa mwamuzi.
Mwamuzi kwanza yuko fair, lakini ninachotaka kusema kwamba ile tabia ya timu mwenyeji kupanga matokeo, wachezesha wanavyotaka, wanachezesha kwa maelekezo, hatuwezi kufanya vizuri. Kwa mfano, refari, timu yetu sisi kama Ihefu tumepata nafasi kama zile, lakini refari hakuonyesha penalty. Lakini inakuwaje aonyeshe penalty mpira kama ule? Sio kweli. Mimi namkatalia mwamuzi. Mipira inakuwa kona anatoa.
Kiukweli waamuzi hawako fair kabisa. Yaani wamefanya vitu vya maajabu sana. Tumepata penalty mbili zote wanatoa nje. Ile si penalty yao ya maajabu wanawapa penalty. Yaani haiko fair. Haiko fair kabisa.
Kwa upande wa Boma FC, furaha ikatawala baada ya kuibuka na pointi 3 muhimu. Na hapa pongezi zikaenda kwa mwamuzi Mustafa Lupenza.
Upendeleo mimi sijauona kusema kweli. Yaani ni ya kawaida refa anapokosea sana mchezaji alivyokosa goli. Wachezaji wao wamekosa magoli mangapi? Kwa hiyo ni kati ya mchezo refa kukosea ni madogo, ni matatizo madogo madogo sana ambao hata kwetu yalikuwepo mengi tu.
Yaani kwa leo nina furaha, yani nashindwa hata kuongea kwa timu yangu ya Boma jinsi ilivyoshinda, yani morali sana.
Nataka kusema mpira wa leo marefari wamechezesha safi kabisa, bila upendeleo, bila kitu chochote.
Kwa matokeo hayo, Boma FC wamefikisha jumla ya pointi 14 sawa na Green Warriors, huku Ihefu FC wakibaki na pointi 10, huku timu zote zikiwa kundi C. Kakuru Msimu, Azam Sports.
Huo ndio mwisho wa Mshike Mshike Viwanjani kwa siku ya leo. Kumbuka kwamba bado kuna michezo kadhaa ambayo inaendelea na usikose pambano la liga ambalo litakuwa ndani ya Azam Sports HD. Kwa niaba ya wote ambao wamehusika kuandaa kipindi hiki akiwemo producer Baraka Mpenja na Switchers James Ngazi, nitoe shukran kwako wewe mwangalizi wa kipindi hiki. Tukutane tena siku ya kesho.